Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
The strongest tunasema manager kibongo bongo and outside of bongo. Hongera kwa hilo kwanza.
Asante sana.
Manager wa Alikiba 7 wanamfahamu kwa hivyo sana. Umependeza sana kwanza leo.
Asante, na usimsahau Ommy DImpoz.
Na Ommy DImpoz of course, rockstar tuseme kwa ujumla wake.
Absolutely.
Umependeza so much. Musa unaweza kumchukua fullest, yani man, this is awesome. Nani amekuvalisha?
Rafiki zangu, yani ni rafiki yangu binafsi Sarah ndo alinunulia hii nguo, makeup na hair rafiki yangu Nafue.
Did Sarah tell you how much you spent?
No, it was just a birthday present.
It was your birthday party, right?
Yes, it was.
Na ukaona it's very right kuivaa hapa.
Yes.
That's a nice thing. Leo ni siku kubwa sana kwenye familia ya Salehe Kiba. Inakukumbusha nini kwenye maisha yako nyuma huko?
Hebu rudia swali, sijakusikia.
Okay, nice. Leo ni siku muhimu sana pia kwenye familia ya mzee Salehe Kiba. Unakumbuka nini nyuma? Sherehe hizi zilikuwa zinakukumbusha nini?
Nakumbuka nilivyoanza na msanii Alikiba, kwa kujua nimejua hii familia kwa muda mrefu mno na kuona kwamba yani kila mmoja anabarikiwa, sio Alikiba peke yake, lakini Abdu Kiba vile vile na Zabibu. Ni unakuwa na amani au unakuwa na amani kwamba umechagua familia ambayo kweli inasimamiwa na Mungu kuiangalia. Kwa hiyo ilinipa furaha.
Siku ya kwanza msanii wako anakuapproach kwamba unajua manager, mimi nataka nioe, haukuwa shocked?
I was very shocked, manake ni kitu ambacho yani aliniambia, yani aliifanya kwa nidhamu yote, kwamba aliniambia kwamba kuna kitu nataka kuambia.
Asante sana, asante sana, asante sana wageni wetu waalikwa, kwa mara nyingine tena nawakaribisheni sana wote ambao tayari tumeshafika hapa ndani ya Lamada. Asalamu alaikum jamani, asalamu alaikum. Bwana asifiwe.
Nikamwambia okay, sawa. He was very serious about it. Nimekutana na msichana ambaye nampenda na natarajia kumwoa.
Jamani, kwa mara nyingine niwakaribisheni sana. Leo tuko hapa kwa ajili ya furaha kubwa sana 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 ya Abdi pamoja na Zabibu.
Kwa hiyo I was surprised and I was very happy kwamba he found love.
Kwanza naomba nisikie vigelegele.
Nini kilikuwa neno lako la kwanza kabisa kumwambia?
I have to see her.
Naam, hapo sasa. Sasa kama nilivyosema, nataka kwanza tumpokee
After seeing her
She's the one.
mama. Mama Kiba sasa akiwa anaingia, mimi nitaomba wote
She's the one. I told him she's the one.
kwenye 10 ulimpa ngapi?
tusimame kwa pamoja, alafu tutamshangilia kweli kweli.
10 na 100.
Don't tell me.
Alafu nataka akifika hapa mbele tuje wote tucheze naye,
I was 100% sure.
What made you so sure?
tuenjoy, tufurahie, kwa sababu ni kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika kwa familia.
Just seeing her. Unajua kuna watu wengine ambao unakutana nao alafu unajua nafsi yao jinsi ilivyo.
Of course, na kuvunja rekodi, na hii ndio familia pengine ya kwanza kwa Tanzania kwa mwaka huu.
It's just a feeling. Human beings tunakuwaga na instinct hiyo.
Tena vizuri.
Kwa nilivyokutana naye, kwa kumwangalia tu, I was like, you're right.
Studio, naomba tafute wimbo mzuri sana wangu Mama Kiba, karibu sana. Naomba wote tusimame tumpokee mama kwa makofi na vigelegele vingi sana tukicheza.
Kulikuwa kuna maneno kwamba Ommy DImpoz anaumwa, anaendeleaje?
Vizuri sana. Ilikuwa ni operation kubwa sana, lakini sasa hivi anaendelea vizuri.
Nini ilikuwa shida?
Mfumo wake wanaita esophagus. Yeah, kwa hiyo ndo alikuwa na tatizo nayo.
As management, mbona hamkutaka kutuambia mpaka tulivyokutana na stories kwenye mitandao?
Kuna vitu vingine they remain private. That was a very private matter. Kwa hiyo tulitaka tuendelee nayo when msanii mwenyewe ambaye ni Ommy DImpoz, he was ready to announce it or talk about it, ndio ilikuwa ni muda wake.
Vigelegele kwa mama.
Still yuko under treatment, ndo maana hayuko leo hapa, ama what was the problem pia hayuko?
Yeah, sasa hivi anamalizia tu treatment zake ambazo ni just physiotherapy, ndio maana hakuweza kufika hapa na bado hayupo nchini.
Speaking pia ya Rockstar, Baraka The Prince alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wako Rockstar. Tumepiga naye story juzi kati, akasema kuna baadhi ya mikataba ilikuwa haijaisha ambayo mlikuwa mnatakiwa muende under negotiation. Kuna uwezekano akarudi Rockstar.
Tumkaribishe mama kwanza, tarudi na hii swali.
Sawa, tunarudi lakini.
Naomba wamama wote.
Okay.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.